Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Anafanya kazi kwenye nchi za Amerika, anafanya kazi kwenye nchi za Amerika.
London hiyo.
Sasa yuko London, akitoka pale anaweza katumbukia Marekani, akitoka pale anaweza kadumbukia Ufaransa, akitoka pale mara yuko German, mara yuko yani mimi sijui hata nizungumzie nini kuhusu nyimbo za Diamond.
Nyange.
Na ndio maana nakwambiaje, yule jamaa ni mtu ambaye ana mtaji, ni mtu ambaye ana fedha, yule ni mtu ambaye ni milionea. Yule tusimuite Nyange, tumuite Diamond Platnumz Simba. Sawa. Sasa nyimbo za Diamond zinasikilizwa mpaka na Wachina.
We.
Wachina wanazisikiliza, Wajapani wanazisikiliza, yani wanadenki nazo, yani wanadensi nazo kwenye majukwaa.
Hawa China wa hii hwai hawa.
Yani wanazisikiliza.
We.
Nyimbo ni kali.
Jamaa anajiweka kinyamwezi kinyama yani. Jamaa anajiweka kinyamwezi kimataifa zaidi Mondi.
Yule kwa kimataifa zaidi. Na ndio maana nilizungumza kipindi fulani kwamba wa Nigeria wenyewe walikuwa wanahitaji kumpa uraia akakae Nigeria. Yani awe kama ni raia sasa wa Nigeria.
Mondi.
Sawa. Wa Marekani wenyewe wanamhitaji akakae naye, akakae nao, awe Marekani pale, awe ni Marekani, yani kwamba document sasa anazo, kila kitu yuko right. Sio mtu akija hapa nyumbani Tanzania anakuja kutembea tu. Lakini sasa yeye mwenyewe hataki. Yeye mwenyewe anapenda nyumbani, ndio maana ana invest nyumbani, kila kitu kiko okay yani.
Anajiita Chris Brown wa Bongo.
Yani ni zaidi ya Chris Brown wa Bongo.
Ati?
Chris Brown wa Bongo ni zaidi ya Diamond, yuko right kabisa, yuko okay. Yani ni zaidi ya Chris Brown wa Bongo yani. Ndio maana anajiita Chris Brown. Na ni sawa akijiita Chris Brown.
We.
Of course yani.
Mondi.
Mondi akijiita Chris Brown wa Bongo yuko sawa sawa kabisa.
Ah.
Na yule pale anaweza kumzidi kwa sababu nyimbo za Chris Brown kama utazigonga alafu gonge za Diamond, za Diamond ziko right.
We mzee wa nenda akamwambie, sio yani sio wa kawaida sana.
Sio mchezo, sio mchezo. Kinachofanyika pale blaza sio kawaida ufikirie kwamba labda nyimbo anazozitoa Diamond hazina mbele wala nyuma. Nyimbo anazozitoa Diamond ni kwamba ni nyimbo kali, na ndio maana zinasikilizwa Amerika. Zinasikilizwa Amerika, yani wazungu wote wanazipiga.
Anakwambia yeye anashindana na wasanii wa nje tu.
Yani anashindana na wasanii wa nje na kwenye mtandao. Ndio maana unaona kwenye mtandao wamefikia stage mpaka wao wenyewe wanawaambia wasanii wao kwamba msanii wa Marekani afanye nyimbo, atoe nyimbo kama anazozitoa huyu Mwafrika ambaye ni Diamond. Yaani watoe nyimbo kama zile, kwa sababu nyimbo kama zile ndio zitakuja kuwa boost, ndio zitakuja kuwasimamisha, watafanya vizuri zaidi na kwa watu wanaoziangalia kwenye mitandao. Yani watachukua nafasi kama watakuwa wanafanya watoa nyimbo kama za Diamond. Yani of course yani.
Hivi Diamond aenda kaishi Marekani kabisa nini? Yaani Diamond awe msanii wa nje huko huko.
Yani kama angekuwa anahitaji kuishi nje, nchi yote angeweza kukaa.
We.
Yani nchi yote angempa vitabu, yani angempa document.
Kwa hiyo tuseme jamaa yani aondoke Tanzania aende akafanye muziki mbele huko.
Yani kama angekuwa anahitaji hicho kitu angeshaondoka siku nyingi. Lakini sasa kwa sababu hahitaji kukaa Amerika, basi anahitaji kuinvest hapa nyumbani hapa anapowekeza na kuwasaidia watu ambao wana hali za chini. Ndio maana yuko hapa. Lakini kwa namna moja ama nyingine, sio Amerika, hata nchi za Kiarabu akienda kutafuta document kwamba anataka kuishi pale, wanampa document mara moja.
We.
Ya, wanampa vibali vya kukaa hapo.
Mondi.
Kabisa sikwambii uongo.
Au sio?
Kabisa sikwambii uongo. Kwa sababu yule bana atabiriki. Nyimbo anazozitoa ni kali.
Wasanii wengine wanakwama wapi? Wasanii wengine wa kibongo bongo wanakwama wapi?
Sasa wasanii wengi kwanza wa kibongo wanakwama wapi? Kulingana na roho zao zilivyo. Kulingana na roho zao zilivyo na fikra na akili zao zinavyolenga, zinavyopeleka mambo ya muziki umesimamaje. Sawa eh? Alafu kitu kingine ni kwamba wao wamekalia ni majungu full stop.
Kibongo bongo hapa.
Kibongo bongo yani wamekalia ni majungu, wanakaa kudiscuss kwamba kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe vile. Yani full stop yani.
Sikia Diamond anatuloga huyu.
Haiko hivyo, haiko hivyo. Yaani wewe ukisema kwamba Diamond anakuroga, Diamond hawezi kushughulika na wewe. Kwanza muda wa kwenda kukuroga wewe hana nafasi hiyo.
Wewe Diamond alogi wenzake.
Hawezi kumloga mtu saa ngapi?
Sasa mbona anasikika yeye tu, anasikika yeye tu.
Sasa sana mafanikio. Ukishakuwa na mafanikio, yani hata kama mimi nina chochote, hata kama mimi na chochote, mtu yote atasema yule kijana, yule mchawi, yule sio bure, yule si hivi, yule ashaenda kwa waganga sana.
Freemason huyo.
Yaani mara utanichomeka huyu Freemason. Hatujafika kule kwenye makanisa ya Freemason, lakini yote itakuwa ni Freemason. Sasa vitu kama hivyo, wewe unazungumza tu, lakini kwa namna moja ama nyingine kundi la watu kubwa lilithubutu kuwa linamzungumza vibaya Diamond. Sasa mnavyokaa mnakaa mna discuss, mnamzungumza vibaya, sawa? Basi mnamtengenezea mafanikio makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sababu Mungu anaona.
Freemason huyo.
Freemason huyo.
Mungu anamuona, yani Mungu anaona.
Alijiunga huyo.
Anayempa riziki Freemason hawana nafasi kubwa. Wenye nafasi kubwa ni Mwenyezi Mungu ndo anayetoa riziki.
Utasikia jamaa alijiunga huyo.
Sasa wanazungumza kwamba jamaa alijiunga na Freemason. Wewe na mimi hatuna uhakika kwamba tuliwahi kuona sawa, kuna mtu aliwahi kuona na nini sawa, kama vile zinavyotoka toka picha zile kwenye mitandao na nini, lakini mimi nadhani haiko right, haiko sawa.
Jamani nyota tu.
Jamani, nyota na mapambano ni nyota na roho nzuri aliyokuwa nayo ni nyota kwa kutoa kile anachokipata, na ndio maana anachokipata akipata kingi anatoa kidogo, sababu anajaribu kufanya vile ambao Mungu alisema ukipata fedha umwezeshe nani ambaye yuko pembeni na wewe. Na ndio maana na akimchukua msanii wa aina yoyote anamwezesha. Sasa msanii kama atakuwa anapewa fedha na yeye akawa kidogo ana make vizuri, maisha yanakwenda yanabadilika, yanakaa right. Sasa watu wengine hawafikiri hicho kitu. Watu ni kukaa kwamba mtu akishakuwa na mafanikio utakuta watu wanamzungumza vibaya, watu wanamponda, watu wanamtukana, watu wanamkejeli, yani kauli, kila mmoja anatoa kauli anayojua yeye. Sasa ukimkejeli sana, ukamponda, ukamtukana, then wewe Mungu kwa sababu anakusikia na anakuona, yule anamweka mafanikio makubwa, anamuongezea zaidi na zaidi na zaidi. Na ndio maana unaona anatoa sadaka zake, hata kama hajafika msikitini, hajafika kanisani, anatoa sadaka zake, anawapa watu ambao wanahitaji msaada. Full stop. Na kile ndio kinachomuongezea kipato zaidi.
Inasemekana kwamba Diamond Platnumz hata kifa leo hii mziki kuisha habari yake.
Mimi nilisema, mimi nilisemaje kwamba nazungumza kwamba Bongo Flava mziki akiachana nao wa hapa Tanzania, yani Diamond akiacha Bongo Flava, akiacha kutoa nyimbo aina yoyote, akasema mimi sijihusishi tena na mziki, basi Bongo Flava imekufa.
We
Bongo Flava imekufa. Imekufa kabisa. Kwa sababu imekufa nini? Yani katika kuipeleka Bongo Flava nje ya nchi, sawa, inategemeana na mtu ufahamu wake na mtaja nao na wale watu wanaofuatana nao wako right, wako okay. Unaweza ukawa unafuatana na watu ambao hawakupeleki mbele, hawataki kwamba uboost kwamba vitu fulani vitoke vikae sawa, lakini wale aliokuwa nao wenyewe wako vizuri, uongozi aliokuwa nao Wasafi ule wako vizuri, management iko right kabisa, iko okay kabisa, wanajua kabisa kwamba huyu ni msanii tuliokuwa naye.
uongozi management.
Sasa kinachotakiwa inatakiwa atoke hatua ya kwanza, atoke hatua ya pili, hatua ya tatu. Alafu kitu kingine, management aliyokuwa nayo inamsaidia kwa sababu yeye pia akipata fedha anawasaidia wale, anawapa fedha nyingi, na maana wao wana mafanikio makubwa. Wana mafanikio makubwa. Sasa watu wengine ambao akili zao sio nzuri, kama wangekuwa kwamba wanajitambua, wangekaa naye huyu jamaa wakazungumza naye vizuri, wakawa hawazungumzi kauli za ajabu ajabu za kumforce, za kumtukana, za kumkejeli na nini, sawa, na wao wangekuwa na mafanikio.
Kwa hiyo wasanii wengine wamfuate Diamond Platnumz wajifunze njia za kufanikiwa.
Yeah, of course, yani ni
Sasa wasanii waliobaki hao watamfuata kweli Mondi angalau wapate ushauri wa muziki?
nasemaje, yani wewe ukiwa msanii wa Tanzania, ukiwa ni msanii, hata kama unatoka Nigeria, hata kama unatoka Nairobi, unatoka Kenya, unatoka Zambia, unatoka Zimbabwe, then ukimfuata Diamond kwa vyovyote vile, lazima mziki, nyimbo utakaoitoa itakuwa okay, kwa sababu lazima kusimamia vizuri. Sawa, wewe angalia nyimbo aliyotoa Barnaba juzi kati tu, yani ule wimbo aliotoa Barnaba akiwa na Diamond, angalia umeangaliwa na watu wangapi.
Hadithi.
Angalia umeangaliwa na watu wangapi kwenye mitandao, na unagongwa vipi, unapigwa ngoma zinapigwa kali. Sasa yani Barnaba ikiwezekana aforce afanye naye kazi nyimbo hata 5 6,
Kwa hiyo Diamond namba ngapi kwenye muziki kibongo bongo hapa?
yani sio kibongo bongo. Usiseme Diamond ni namba ngapi kwenye kibongo bongo, sema Diamond ni namba ngapi East Africa.
We
Yani East Africa hawaelewi, yani wanamuona kabisa huyu jamaa huyu sio arogeki, yeye ni the best namba moja, number 1 Diamond number 1 East Africa.
namba ngapi? Mondi.
Yani Nigeria wenyewe anaweza kasimama labda mmoja ama wawili, full stop, lakini hakuna hata mmoja Nigeria ambaye anaweza kumfikia Diamond. Sasa hivi ni the best number 1, number 1 Dar es Salaam, number 1 Nairobi, number 1 Zambia, number 1 Congo, number 1 South Africa, number 1 Zimbabwe, number 1 Nigeria.
Kwa hiyo kona zote Mondi namba 1.
Nakwambia yuko vizuri, nyimbo anazozitoa ni kali na zimesimama.
Mzee wa yo Kitolondo.
Yaani sio nyimbo ya ukimsikia anaimba nyimbo aina yoyote iko right kabisa.
Mzee wa nenda kamwambie.
Jinsi ninavyompenda. Ah, au sio? Mondi huyo.
Hapo ni hatari.
Diamond.
Yuko vizuri yani.
Au sio?
Sasa mtu yoyote ambaye anakaa chini, anakaa na discuss kumponda na kujifanya kwamba nyimbo anazozitoa hazina mbele wala nyuma. Yaani wewe unajidanganya, na ukizungumza hivyo basi wewe ndo unamuongezea kabisa baadhi ya vitu ambavyo vilikaa pembeni vinakuja kwa wingi zaidi.
Anaimba matusi huyo.
Na sasa anaimba matusi, nyimbo zinaenda kulingana na wakati. Nyimbo zinakwenda kulingana na wakati, na nyimbo unazozitoa zinaendana na wakati. Yaani sio nyimbo au ya mwaka juzi au ya mwaka jana, hakuna. Toa nyimbo kulingana na miezi, kulingana na mwaka. Na nyimbo ndo anazozitoa. Na ndio maana zimesimama ziko vizuri. Wewe huwezi kuwa unatoa nyimbo mbovu uende Uingereza ukafanye show. Utoke hapo uende Marekani, utoke hapo uende Japan, uende Urusi, uende nani, uende hapo kwa Uingereza, kwa Faransa, uende kwa Faransa ukatoe uwe na show kule. Unafikiri mchezo nini rafiki yangu? Wazungu unataka kuwaogopa kitu gani? Kwa maana kama unatoa nyimbo ambayo ni mbovu, wazungu hawaisikilizi, hawaiangalii, hawana habari na wewe. Ukienda pale ni hasara tu, kitakachokukuta ni hasara. Ukirudi hapa kichwa kinakuuma, unaanza kupiga kelele kwamba wewe unadhulumiwa, sijui unanyang'anywa, sijui ulishatapeliwa, vitu kama hivyo ndo havitakiwi hivyo. Hivi ninavyokuambia yani. Sasa watu wengi wao watu wengi wanapenda kulalamika lalamika tu, lakini hawaangalii je, kile kitu zile nyimbo na Bongo Flava wanayoipeleka huko kwenye dunia ya watu iko okay, iko sawa?
Huyo Diamond anapeleka muziki kimataifa zaidi.
Peleka mziki kimataifa na mziki wake wameshauangalia muda mrefu na wanauangalia kila siku. Yaani nyimbo zake wanaziangalia kila siku. Sawa, nyimbo zake wanaziangalia. Unakumbuka kuna nyimbo moja ambayo alitoa kwenye corona kipindi kile. Ametoa pale kimzaa tu, kimzaa tu. Leo wazungu wanazungumzia nyimbo ile.
Karantini.
Ni karantini. Ameitoa kimzaa tu. Mtu mwingine anaona kawaida, lakini wazungu wanapiga kelele sasa hivi kwa sababu wanaiangalia sana na wameifanya kuwa ni the best.
Karantini.
Karantini. Sasa kipindi kile cha corona watu hawatoki wala hawaingii kokote, lakini kaisimamia ile nyimbo, kaitoa kama mzaa tu, kama mzaa fulani.
Karantini, karantini.
Wataacha kumuita. Na ukiangalia wasanii waliokuwa nao walikopo wangapi? Mademu walikopo wangapi? Yani wasichana walikopo wangapi na vijana walikuwa nao wangapi? Sasa kwa namna moja ama nyingine, mtu mwingine ambaye haangalii kwamba wale wazungu wanazungumzia nini, sawa, Waarabu huku wanazungumzia nini, anaweza kachukulia mzaha akaona kama ni kitu cha kawaida, lakini nyimbo imekuwa ni kali na imeimprove mpaka sasa hivi iko up, iko juu.
Unaambiwa mpaka wakina Wiz Khalifa sasa hivi wanamnyoshea mikono Diamond Platnumz. Wakina Wiz Khalifa wamesaluti kwa Mondi.
Yani ndio hivyo yani.
Neno moja kwa Mondi.
Nonne moja kwa Mondi na mimi nafurahi kuona nyimbo zake ni kali na nyimbo zake ziko okay, ziko fresh na nyimbo zake lazima atafanya vizuri. Unaona, atafanya vizuri na atoe nyimbo zingine kali zaidi ya zile zilizokuwepo. Sawa, na afanye interview, afanye nani nyingi. Umeelewa? Lakini mimi na hakika katika nyimbo zote anazozitoa hakuna nyimbo mbovu hata moja. Hakuna nyimbo moja hata, hakuna nyimbo hata moja mbovu. Hakuna hata nyimbo moja mbovu katika nyimbo anazozitoa Diamond.
Hebu muonye Harmonize, muonye Harmonize afanye kitu gani kwa Diamond?
Mimi nilizungumza kidogo, nilimpa ushauri kwamba naweza nikamshauri kwamba amfuate Diamond akamwombe radhi, amsaidie baadhi ya nyimbo.
Maisha.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.